Ni miongoni mwa miradi 17 ya kimkakati ambayo nchi yetu inatekeleza. Na labda kwa taarifa tu, katika miradi hiyo 17, Wizara ya Nishati tunatekeleza miradi saba. Miradi saba kati ya miradi 17 ya kimkakati ya nchi yetu inatekelezwa na Wizara ya Nishati. Na hivyo mradi huu ni miongoni mwa miradi hiyo saba inayotekelezwa katika Wizara ya Nishati. Miradi mingine ni pamoja na bwawa la Mwalimu Julius Nyerere, mradi wa kugeuza gesi kuwa kimiminika wa LNG, mradi wa utafutaji mafuta katika eneo la AS Wembere, mradi wa ujenzi wa mradi wa umeme wa maji wa Ruhudji, ujenzi wa mradi wa umeme wa maji wa Rumakali na pia utafiti wa mafuta katika eneo la Mnazi Bay North. Saba, mradi wa Julius Nyerere umekamilika. Mradi wa EACOP ndio huu kwa asilimia 65 unaelekea kukamilika. Mradi wa LNG mazungumzo yako hatua za mwisho. Mradi wa AS Wembere utafiti unaendelea na tuko hatua nzuri. Mradi wa Ruhudji na Rumakali hatua za mwanzo za tafiti mbalimbali zimekamilika, na mradi wa Mnazi Bay hivi punde tutaanza kazi mbalimbali za utafiti. Hadi sasa serikali ya Tanzania imekwisha changia katika mradi wa EACOP jumla ya dola za Marekani milioni 374.8 kama hisa yetu, ambayo ni sawasawa na fedha za Kitanzania shilingi trilioni 1.12. Sasa katika miradi mbalimbali inayoendelea ambayo inatekelezwa na makampuni mbalimbali, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tuna kampuni za Kitanzania 200 ambazo zinatekeleza kazi mbalimbali katika mradi wa EACOP. Zimetengwa fedha kwa ajili ya kuwapa umeme wananchi katika maeneo ambayo miradi ya umeme unaopelekwa EACOP itapita. Kwa hiyo kuna maeneo mengi wananchi ambao mko karibu na miradi hii, wakati wa kupeleka umeme kule kwenye vituo na kwenye mitambo ya EACOP, tutapeleka pia kwa wananchi katika maeneo ya jirani, na kwa sehemu itakuwa ni mchango wa kampuni hii hii ya EACOP.